Ni matumaini yangu wewe ni mzima kabisa na unaendelea vizuri na mihangaiko ya hapa na pale. Lakini pia kama una changamoto mbalimbali za kiafya na kadhalika, pole sana na Mwenyezi Mungu atakujalia kila jambo litakuwa sawa. Karibu sana katika kipindi cha Simulizi. Tunaendelea na simulizi ya Mama Bilionea, na katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Kandida sasa anakutana na changamoto nyingine, ikiwa ni haukupita tu muda baada ya kupata mpangaji ambaye hakuishi kwa muda mrefu, alifariki baada ya miezi miwili tokea ahamie katika ile nyumba ya Mama Bilionea. Endelea kufuatilia mkasa huu wa kusisimua na upate kufahamu nini ambacho kitaendelea katika maisha ya Kandida. Mimi naitwa Della Simulizi. Karibu sana tuwe pamoja, na hii ni sehemu ya 9 ya simulizi ya Mama Bilionea. Hali ile ilinifanya nikose amani, kwani wapangaji kama watano walihama kutokana na matatizo wanayokutana nayo, tena kwa nyakati tofauti. Siku moja nilienda hadi nyumbani kwa Baba Devo ili kumweleza hali halisi ya mauzauza ya ile nyumba. Kutokana na matatizo yaliyokuwa yanatokea, nilikuwa na wasiwasi huenda Mama Bilionea kuna vitu aliviacha kule ndani hatukuvitoa. Nilipofika kwa Baba Devo, nilimkuta akizungumza na kaka mmoja hivi ambaye alionekana kuwa mgeni pale katika lile eneo ambalo huwaga tunaenda kufanya maombi. Yule kaka alinisalimia huku akisema, "Habari yako dada, mimi naitwa Charito, sijui mwenzangu unaitwa nani?" Nilimtizama yule kaka, alionekana mcheshi, kisha nikamjibu, "Salama tu kaka, mimi naitwa Kandida." Kaka yule alitabasamu akanijibu, "Nimefurahi sana kukufahamu Kandida." Wakati huo Baba Devo alikuwa akitutizama, kisha akacheka na kusema, "Karibu sana Kandida, huyu kijana ni kijana wangu ambaye tunakuwa naye sana katika maombi. Charito, naona ulipomwona Kandida tu umeonyesha tabasamu pana sana. Charito, alisema Baba Devo huku akimtizama Charito. Nilisogea karibu na kuketi. Charito alinyanyuka na kutoka nje, kisha alituacha mimi pamoja na Baba Devo. Nilimweleza kila kitu Baba Devo. Akasema, "Hapana Kandida, haiwezekani shetani akashindana na nguvu za Mungu. Na hao wanaosema bado kuna mambo ya kishirikina ni akina nani hao? Kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya watu? Mimi namtumainia Mungu wangu pekee na na imani atapambana na nguvu yoyote ya giza. Sawa Kandida?" Aliongea Baba Devo huku akiwa ananitizama. Pale pale tulianza maombi katika ofisi ya Baba Devo na baadaye tukaenda pamoja katika nyumba ya Mama Bilionea, na safari hii tulikuwa pamoja na Charito. Tulisali pamoja na baada ya kumaliza, Charito alinitizama kisha akasema, "Kandida, mimi ningependa kuishi katika hii nyumba. Naweza kuwa mpangaji wako." Aliongea Charito. Nilimtizama huku nikisema, "Hakuna shaka, karibu sana. Karibu Charito. Bila tatizo lolote unaweza kupanga katika hii nyumba." Moja kwa moja Baba Devo alijibu pia akasema, "Charito kijana wangu, umepata nyumba nzuri sana, na wewe ni kijana uliyemkabidhi Mungu maisha yako. Basi kila kitu kitakwenda sawa. Kinachotakiwa ni wewe kukumbuka kusali sana wakati wote na uendelee kuibariki hii nyumba kwa maombi. Sawa Charito?" Aliongea Baba Devo. Charito alimjibu huku akisema, "Hilo halina shaka kabisa Baba Devo. Mimi Charito, nyumba hii naweza kuishi bila tatizo lolote. Hakuna chochote kibaya kitakachonipata hapa." Aliongea Charito kwa msisitizo. Baada ya wiki moja, Charito alihamia katika nyumba ya Mama Bilionea na alianza rasmi kuishi pale akiwa peke yake. Pamoja na kijana wa kazi alikuwa akilinda getini. Maisha yaliendelea. Ilipita kama miezi 6 na Charito hakuwahi kulalamika jambo lolote kuhusu ile nyumba. Sasa siku moja Charito alikuja nyumbani kwangu kunitembelea na tulikula pamoja chakula cha mchana. Pia aliwafahamu wadogo zangu. Baadaye nilimsindikiza na tukiwa njiani alianza kuzungumza huku akisema, Unajua Kandida, wewe ni msichana mrembo sana. Halafu Mungu amekupa uzuri wa kipekee, kuanzia sura hadi moyo wako, na tabia yako ni njema pia, yaani hauna kasoro. Nilimtizama Charito huku nikitabasamu na kusema, asante Charito, lakini mbona nina uzuri wa kawaida tu, na pia mimi naamini Mungu alimuumba kila binadamu ni mzuri, sidhani kama kuna mtu mbaya. Nilizungumza huku nikimtizama Charito. Charito alisimama na kunishika mkono huku akisema, sikiliza nikwambie Kandida, wewe ni mwanamke ambaye ningependa kuishi naye milele. Naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Nilijihisi kuwa na aibu na kujitoa katika mikono yake, huku nikiwa nimenyamaza kimya bila ya kujibu chochote. Charito aliendelea kuzungumza. Sikiliza Kandida, na imani utanifikiria na kupenda kiukweli kutoka moyoni. Sitaki kuchezea maisha yako. Ningependa uwe mke wangu. Naomba uniamini, nia yangu uwe mke wangu wa ndoa. Nilivuta pumzi kidogo na kusema, lakini kaka, wewe ni kijana mzuri sana na nimekufahamu kwa muda mrefu kidogo, ila kuhusu hili swala la mahusiano, kwa kweli mimi sintoweza. Nisingependa kujiingiza katika mahusiano yoyote kwa sasa. Nafikiri tungeendelea kuwa tu marafiki. Sawa? Charito alinitizama kisha akasema, ina maana Kandida, wewe utaishi peke yako maisha yako yote? Tizama, Mungu alituumba tuje duniani, mwanamke na mwanaume, tukaishi kwa upendo na kuwa kitu kimoja. Mimi nakupenda, naomba unipe nafasi. Kwani swala la kupenda si dhambi, alimradi tuna malengo mazuri tena ya kuishi pamoja. Aliendelea kuchombeza Charito, lakini mimi bado nilikuwa na msimamo, kwani sikuwa tayari kuwa katika mahusiano, ijapokuwa umri wangu ulikuwa unaniruhusu, kwani kwa wakati huo nilikuwa nina umri wa miaka 23. Nilimwacha Charito karibu na alipokuwa amepaki gari yake, na mimi niliondoka na kurudi nyumbani. Baadaye usiku nikiwa chumbani nimelala, nilikuwa nawaza. Katika maisha yangu sijawahi kuwa na mahusiano yoyote yale. Na huyu Charito anaonekana kuwa ni kijana ambaye anajiheshimu na pia tunasali pamoja kwa Baba Devo. Lakini mimi nitaweza kweli kuishi maisha haya ya kuwa katika mahusiano? Labda kama tutafunga ndoa moja kwa moja. Sitaki mie haya maisha ya kuwa na mchumba. Nataka mtu ambaye yuko tayari awe mume wangu. Na Charito ni kijana mzuri. Nahisi moyo wangu umempenda. Naogopa sana. Nilikuwa nikiwaza sana pale kitandani, huku nikijiuliza maswali na nafsi yangu bila ya kupata majibu yoyote, na baadaye nilipitiwa na usingizi. Asubuhi nilipoamka nilikuta ujumbe katika simu yangu ukiwa umeandikwa hivi: moyo wangu unakupenda wewe, maisha yangu yanakuhitaji, napata faraja unapokuwa karibu yangu. Nahisi kukupenda wewe ni furaha katika maisha yangu. Naomba unipe nafasi ya kukupenda maisha yangu yote. Nakupenda Kandida, wewe ni barafu ya moyo wangu. Naomba ukubali ombi langu, tufunge ndoa, uwe mke wangu wa maisha. Nakutakia siku njema na Mungu akubariki sana. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Charito. Nilipomaliza kuusoma, nilitabasamu na kusema, nakupenda pia Charito, lakini naomba unipe muda nitafakari swala hili. Asante kwa ujumbe mzuri. Nilikuwa naongea peke yangu huku moyo wangu ukionyesha kuwa na furaha kutokana na kupata hisia tofauti baada ya kusoma ule ujumbe. Baada ya wiki moja nikiwa naendelea kwenda kwenye maombi kwa Baba Devo kama kawaida, tulikuwa tunakutana na Charito. Charito hakukata tamaa. Aliendelea kunibembeleza nimkubalie ombi lake. Baadaye kutokana na mimi pia nilikuwa nimempenda sana na Charito alikuwa na malengo mazuri kwangu, niliamua kumpa nafasi ya kuwa katika mahusiano na malengo yetu ikiwa ni kufunga ndoa.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufungua ukurasa wa mapenzi katika maisha yangu, na maisha yalibadilika sana. Nilikuwa najihisi tofauti, kwani moyo wangu ulimpenda sana Charito. Wakati huu sasa tulikuwa katika mahusiano moto moto, siku hadi siku, huku kila mmoja akionyesha nia ya dhati ya kuishi na mwenzake. Siku moja Baba Devo alituita katika ofisi yake pale nyumbani kwake. Siku hiyo tulikuwa tumeongozana mimi na Charito, huku tukiwa hatujui Baba Devo anataka kutueleza kitu gani. Baada ya kufika tulimsalimia na kisha tuliketi na kuanza kumsikiliza. Alianza kuzungumza huku akisema, vijana wangu, leo nimewaita hapa, kuna jambo ningependa kuwaeleza. Mkiwa ni vijana mnaomtumikia Mungu, sidhani kama ni vyema kutenda dhambi. Tena mnafanya kwa kujificha huku mkihisi mpo sahihi. Nyinyi ni wachumba, si ndio? Sasa kwa nini msifunge tu ndoa? Alisema Baba Devo huku akiwa anatutizama kwa kutukazia macho. Mimi nilikuwa nimejiinamia huku nikichezea viganja vya mikono yangu. Baba Devo aliendelea kuzungumza. Mnajua kuwa mnalofanya ni dhambi. Sawa? Tena dhambi kubwa sana. Lakini cha ajabu nyinyi vijana wangu mnatenda dhambi hii tena bila ya aibu. Nikiwatizama naona nyuso zenu zina mashaka na mnajiuliza maswali mengi. Huyu Baba Devo amejuaje? Ukweli ni kwamba mimi nafahamu juu ya uhusiano wenu. Ndio maana leo nimewaita ili niwakumbushe kwamba msijisahau, kumbukeni Mungu huwa hajaribiwi. Kama kweli mnapendana, basi ni vyema mkafunga ndoa, sawa, ili muishi kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Wakati wote Baba Devo alipokuwa akizungumza, sisi tulikuwa tumenyamaza kimya na kumsikiliza kwa makini sana. Na baada ya Baba Devo kumaliza kuzungumza, Charito alinitizama, kisha alimtizama Baba Devo na kusema, naomba Mungu atusamehe sana. Ni kweli tumetenda kosa Baba Devo, lakini mimi nina malengo mazuri tu na Kandida, na tulikuwa tunavuta subira kidogo ili tuanze mikakati ya kufunga ndoa. Baba Devo akacheka kidogo huku akisema, unajua nyinyi vijana wa siku hizi mna matatizo sana. Wengine huwa wanasema bado sijajipanga kimaisha, lakini nakuambia Charito, kama mwanamke umempenda na upo tayari kuishi naye, na kwa upande wake pia ameridhia kuishi na wewe katika shida na raha, basi hakuna kinachoshindikana. Sasa unasema mlikuwa mnavuta subira. Kumbuka msemo ambao unasema hivi, ngoja ngoja huumiza matumbo, na ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sawa Charito kijana wangu, haina haja ya kuvuta subira. Mimi nawashauri kama kweli mnapendana, basi ni vyema mkafunga ndoa. Au unasemaje Kandida? Wewe haupo tayari? Aliniuliza Baba Devo huku akinitizama. Nilivuta pumzi kidogo na kusema, asante sana Baba Devo kwa ushauri wako, na imani tutakaa na mwenzangu na swala hili lazima tutalifanyia kazi. Baba Devo alitabasamu na kusema, itakuwa vyema sana kama mtafikia maamuzi sahihi. Baadaye tuliondoka pale kwa Baba Devo na kuelekea nyumbani. Mimi nilikuwa nikiendelea kuishi na wadogo zangu Mbagala, huku Charito akiwa anaishi katika ile nyumba ya mama bilionea. Baada ya wiki mbili tuliamua kuanza mikakati ya kufunga ndoa. Nilikuwa nampenda sana Charito, naye pia alikuwa akinipenda na maisha yetu yalikuwa na furaha tele wakati wote. Siku moja nikiwa nimelala usiku, niliota ndoto ya ajabu. Nilikuwa namuona mama yangu akiwa na baba yangu, huku wakinitizama bila ya kusema chochote. Nilijitahidi kuwaita bila ya mafanikio. Baadaye mama alionekana kububujikwa na machozi katika paji la uso wake. Nilipojaribu kusogea karibu, sikuwaona tena, na ghafla nilishtuka kutoka usingizini. Mama yangu, ni ndoto gani hii? Hapana, inaweza kuwa ndoto kweli. Nimemwona mama yangu na baba. Nahisi nimewaona kabisa. Hii ni ndoto ama ni kweli? Nilikuwa najiuliza maswali mengi bila ya kupata majibu.
Pale kitandani nilikuwa nimelala pamoja na mdogo wangu Renata. Alishtuka kutoka usingizini na kunitizama huku akifikicha macho yake na kusema, "Dada Kandida, mimi naogopa, naogopa dada Kandida." Nilimshika mikono kwani alikuwa akitetemeka sana. Kisha nikamuuliza, "Unaogopa nini Renata? Mimi nipo hapa, sijaenda popote." Renata alianza kulia na kusema, "Kuna mtu anataka kunichoma kisu, umemwona dada?" Nilijua Renata alikuwa ameota ndoto mbaya. Nilianza kumbembeleza ili apate usingizi. Nilikuwa nambembeleza Renata pale kitandani. Baadaye usingizi ulimpitia na kulala fofofo. Ilipofika asubuhi, niliamka na kwenda kuandaa kifungua kinywa. Wakati huo Renata alikuwa bado amelala. Nilipoona muda unazidi kwenda, ilinibidi niende kumwamsha. "Renata, Renata, umesahau kuwa huu ni muda wa kwenda shule? Hebu nyanyuka hapo kitandani haraka ujiandae." Huku akiwa anajivuta taratibu kwa sauti ya unyonge akasema, "Dada, mimi kichwa kinaniuma." Nilihisi labda ameanza uvivu, lakini haikuwa tabia ya Renata kukataa kwenda shule. Nilisogea karibu na kumshika kwenye mwili wake. Alikuwa na joto kali sana. Baada ya kuona ile hali, ikanibidi nifanye haraka nimpeleke hospitali. Wakati huo nilikuwa nawaza kwamba Renata atakuwa anaumwa malaria ama homa tu ya kawaida. Sasa itabidi nimpeleke hospitali haraka, kwa sababu kama itakuwa ni malaria itabidi apatiwe matibabu haraka, kwani huu ugonjwa ni hatari sana. Nilijiandaa haraka na kumwandaa Renata, kisha nikampeleka katika zahanati iliyokuwepo maeneo ya pale nyumbani. Baada ya daktari kumpima kweli aligundulika anayo malaria. Baada ya daktari kumpima kweli aligundulika kuwa anayo malaria, huku akisema, umefanya vyema sana kumleta mtoto hospitali mapema baada ya kugundua tu atakuwa na dalili za malaria, kwani inakuwa rahisi zaidi katika matibabu, alisema daktari. Tulipewa dawa na kuruhusiwa. Kwa hiyo Renata alianza dozi ya dawa za malaria. Baada ya siku mbili tatu, Renata hali yake ikiwa inaendelea kuwa nzuri kiafya, Charito alikuja nyumbani akiwa pamoja na Baba Devo kuja kumjulia hali mgonjwa. Tulikuwa tumeketi pamoja pale sebleni na Renata alikuwa chumbani amepumzika. Charito akasema, "Kandida, naweza kwenda chumbani kumwona Renata?" Huku nikionyesha tabasamu pana, nilimjibu na kusema, "Bila shaka Charito, ingia tu, mlango uko wazi upande wa kushoto pale." Charito alinyanyuka na kuelekea chumbani kwa Renata. Tukiwa pale sebleni, Baba Devo akasema, "Pole sana kwa kuuguza Kandida, lakini ni vyema kufanya pia maombi kila wakati, msijisahau kumshirikisha Mungu katika maisha yenu. Sawa?" Nilikuwa namsikiliza Baba Devo kwa umakini, huku nikisema, ni kweli Baba Devo, kwani kwa takribani kama siku mbili tatu nimekuwa nikiota ndoto za ajabu sana, yaani za kutisha. Nikiwa naendelea kuzungumza, Baba Devo alinikatisha kisha akasema, unapoota ndoto mbaya fahamu kuwa hayo ni majaribu. Unachotakiwa kufanya ni maombi na kila kitu kitaenda sawa. Sawa? Tuliendelea na mazungumzo. Wakati huo Charito alikuwa chumbani na Renata. Baada ya muda kidogo, nilinyanyuka na kwenda kuwatizama. Nilipofika nilimkuta Renata akiwa amelala na Charito alikuwa ameketi kwa pembeni akimtizama, huku nikisema, jamani, huyu mtoto leo amelala muda mrefu na hizi dawa zinamchosha sana. Charito alitabasamu kisha akasema, usijali Kandida, hali ya Renata itakuwa salama tu. Tukiwa tunazungumza, Renata alishtuka kutoka usingizini huku akimtizama Charito kwa umakini. Nilimtizama, alionekana kuchoka sana, huku macho yakionekana kulegea mithili ya mtu aliyekula kungu. Kisha nikauliza, Renata, vipi hali yako? Wageni wamekuja kukujulia hali. Alinyanyuka na kuketi kitandani huku akimtizama Charito bila kutoa macho yake. Ilinibidi nishangae na kusema, wewe Renata, mbona unamwangalia Charito kiasi hicho? Kama vile haumjui tena, hata hujamsalimia. Kwa sauti ya kigugumizi alimsalimia Charito huku akisema, shikamoo shemeji. Alafu dada, mbona Kabla hajazungumza chochote, Charito alimkatisha na kusema, Renata, tumekuletea zawadi, biskuti, matunda. Kama kuna chochote ambacho utapendelea, usisite kutuambia. Sawa? Na kuna juisi pia. Unatakiwa kula sana matunda. Usilale muda mrefu sana, inabidi ufanye mazoezi. Nilimtizama Charito huku nikitabasamu na kusema, asante sana Charito, inaonekana unaweza kweli kumtunza mgonjwa. Baadaye Charito na Baba Devo waliondoka baada ya kumjulia hali Renata. Usiku tukiwa mezani tunakula chakula, Renata alionekana kujiinamia chini bila ya kuzungumza chochote. Tumaini alimtizama na kusema, mwambie dada Kandida. Nilijua kuna kitu anataka kuniambia. Nikamuuliza Renata, una matatizo gani? Hebu niambie. Alinyamaza kimya bila ya kunijibu na kisha aliondoka na kuelekea chumbani huku akiwa analia sana. Niliogopa kuona ile hali, ikanibidi nimuulize Tumaini, kuna tatizo gani Tumaini? Mbona Renata analia? Tumaini akasema, mimi ameniambia kuna mtu anataka kumuua akilala usiku. Ilinibidi nishangae na kusema, ati nini? Unasemaje? Hivyo Tumaini una akili kweli? Nilinyanyuka na kumfuata Renata. Alikuwa amejikunyata mithili ya mtu anayesikia baridi kali. Nikamsogelea karibu na kumuuliza, eti kuna mtu anataka kukuua? Wewe unajua nini kuhusu kifo? Ile ilikuwa ni ndoto tu mdogo wangu. Renata kwa sauti ya kigugumizi akasema, hapana dada. Mimi nimemuona huyo mtu leo. Amesema lazima atanichukua. Moja kwa moja nilimuuliza, huyo mtu ni nani? Renata alitizama huku na kule kisha akasema, ni Baba Devo, amesema ataniua na huwa anakuja kila siku usiku akiwa na kisu. Nilikuwa kama nimepigwa na butwaa. Nilihisi labda Renata malaria inataka kupanda kichwani. Kisha nikasema, Renata, hiyo ni ndoto tu pamoja na majaribu ya shetani. Usijali mdogo wangu. Baba Devo ni mtu wa Mungu. Kwa nini atake kukuua wewe? Hayo yote ni majaribu. Usijali, tutafanya maombi. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Mama Bilionea. Mimi naitwa Della Simulizi. Tuendelee kuwa pamoja wakati wote.